Nitawabariki wakubarikio, nao wakulaanio nitawalaani, na katika nyumba na jamaa zako zote hakika nitawabariki.
Tokeni kati yao.
Tokeni,
Tokeni kati yao.
mkatengwe nao.
Tokeni kati yao.
Nasema,
Mkatengwe nao.
msishiriki matendo ya uovu,
Tokeni kati yao.
maana maneno yao sio mazuri, yanaweza kuwapeleka pabaya.
Tokeni kati yao. Tokeni kati yao.
Tokeni.
Mkatengwe nao.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe baraka zisizo na kipimo, alisema Mungu Baba.
Tena nitawabariki wakubarikio, nao wakulaanio nitawalaani, na katika nyumba na jamaa zako zote hakika nitawabariki.
Tokeni kati yao.
Tokeni,
Tokeni kati yao.
mkatengwe nao.
Tokeni kati yao.
Nasema,
Mkatengwe nao.
msishiriki matendo ya uovu,
Tokeni kati yao.
maana maneno yao sio mazuri, yanaweza kuwapeleka pabaya.
Tokeni kati yao. Tokeni kati yao.
Tokeni.
Mkatengwe nao.
Usiwaogope, usiwaogope, maneno yao yanachoma kama nini. Wao ni wanadamu.
Unapoamua kujitenga na watu wabaya, usiwaze waze kwamba watakusema maneno gani.
Mama, usiwaogope maneno yao ya uongo. Wewe ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, usiwaogope.
Japo watasema sema ya kwamba haufiki mbali, wewe kwa maana Yesu, usiwaogope hao.
Huyu naye siku hizi analinga sana. Tuone atafika wapi na huyo Yesu wake. Usiwaogope.
Japo maneno yao ni kama miiba yanaumiza nafsi, lakini wewe usihangaike nao, usiwaogope.
Walijaribu kumzuia Yusufu, hawakuweza, na wewe usiogope. Oh, usiwaogope.
Hata kama ni wakuu wa kazini mwako wanakusema vibaya, achana nao, Yesu yuko pamoja nawe.